Naam, kwa heshima na taadhima leo ni washukuru ndugu zangu ambao wote tunajumuika kwa pamoja kuendelea kupata masomo yanayoendelea kuwekwa ndani ya chaneli hii ya Kapilima Wizard. Inaomba kama ni mgeni au mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Maandishi mekundu hayo yanaandikwa subscribe, hapo utabonyeza moja kwa moja utakuwa umesubscribe. Kitakuja kengele utabonyeza moja kwa moja, utakuwa wa kwanza kabisa kupata masomo yangu. Kumbuka ni Dr. Kapilima, mtafiti wa tiba asili Tanzania. Nipo Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa lami ndiko ninakopatikana. Wale wa mikoani kama mnahitaji dawa mnatumiwa, mliokuwepo nje ya nchi kama unahitaji dawa unatumiwa. Kwa mawasiliano unaweza kanipata Instagram kama Khalid Kapilima au Kapilima Wizard au Dr. Kapilima. Ukinisearch basi utanifollow hapo, utaendelea kupata masomo yangu. Lakini Facebook utanipata kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu ambao ndio kurasa wangu. Tutaendelea kuenjoy na kujifunza mengi. Kawaida yangu ni kuleta masomo ambayo yanahusiana na tiba, na leo ninakuja kuwaleteni. Wengi mmekuwa mkijiuliza ngekewa ni nani, ngekewa yukoje? Sasa leo nataka niweze kuwafahamisha ngekewa na pia niweze kuwafahamisha na kazi zake. Utanipata kwa WhatsApp namba 0653868559, 0653868559. Pia utanipata imo. Lakini utanipata pia katika WhatsApp 0763220257, 0763220257 na 0682750470, 0682750470 utanipata WhatsApp. Ngekewa ni mnyama ambaye anataka kufanana mfanano wake kama vile kindezi au fisimaji au pimbi au simbilisi. Mnyama huyu anaishi sana katika mapango mapango au pembezoni ya mito, anakuwa anaishi mdudu huyu. Na mdudu huyu zamani hapa Tanzania alikuwa anapatikana sana Iringa, maeneo ya Isimani na kule bonde la Usangu walikuwa wanampata sana, lakini ukienda mpaka kule Mbalali Mbalali kule Mbeya Mbeya ulikuwa unampata mdudu huyu. Lakini pia kwa watu wa Songea kule alikuwa anapatikana japo kwa nadra sana, lakini kule Malawi walikuwa anapatikana sana sana sana. Kwa maeneo ya Mlimba alikuwa anapatikana maeneo ya Matema Matema kule, hii ni Morogoro, Mlimba kule hapa hapo mpakani na Iringa alikuwa anapatikana sana. Mnyama huyu ana sifa kuu nyingi sana na ndio maana ameitwa ngekewa. Watu wanasema naona kama ngekewa. Kwanza kupatikana kwake ni bahati sana. Ukibahatika kumpata huyu basi amini Mwenyezi Mungu amekutunukia nuru. Mnyama huyu ana maajabu mengi sana. Sehemu ambako anapatikana kuna kuwa na mzunguko wa wadudu wengi, lakini historia zimejaa kwa watu wengi sana. Watu wengi wamejawa na historia huyu wa mdudu huyu. Wengine hawamfahamu kabisa, lakini wamesikia sehemu basi na wao wanapandikiza. Matumizi ya mdudu huyu, anatumika katika mvuto. Mdudu huyu anatumika kwenye kuvuta mali. Waarabu huwa wanakuja kumnunua huyu mdudu na wanakwenda kudondoshea katika kisima cha mafuta nyoya zake tu zile, basi mafuta yananyonywa kutoka sehemu mbalimbali kuja katika kisima chake. Lakini nyoya lake tu likitengenezwa kiutaalamu, kuna haya za kusoma, inakuwa inaleta pesa au inavuta pesa, nyoya la ngekewa. Lakini nyoya hili la ngekewa ukitengenezewa, ukawa unatembea nalo mfukoni, utakuwa ni mtu mwenye bahati, utakuwa ni mtu mwenye baraka, utakuwa ni mtu mwenye mvuto. Lakini ngekewa ukiweka chini ya biashara, basi biashara yako itakuwa inajiwa na wateja wengi, kama ni duka, kama ni genge au kadhalika. Hii ni faida ya ngekewa kwa wale wadada zetu wa kudanga, wazee wa kupata rishe bila kufanya kazi ya kutoka usiku. Utapokuwa umetengenezewa mdudu huyu, basi wewe huwezi ukakaa sehemu wanaume wakakupita, lazima wakufate na wakulilie. Huyu ndiyo ngekewa. Sasa ana dawa zake za kuchanganya ili aweze kuwa dawa.
Basi hizi muendelee kuifuatilia posti hii kwa sababu muda ni mchache. Nitaleta posti nyingine ambayo itamwelezea vizuri kabisa mdudu huyu ngekewa. Ninaomba kama ni mgeni basi uweze kusubscribe hapo kwenye maandishi mekundu, itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja utakuwa umejiunga nami. Ni Dr. Kapilima katika